Shughuli za kawaida zilitatizika kwa mara nyingine eneo la Esoit Transmara baada ya mamia ya wakaazi kujitokeza kulalamikia madai ya unyakuzi wa ardhi ya eneo hilo. Waandamanaji hao ambao kwa mara ya kwanza walijitokeza wakiwa na hati miliki ya mashamba yao, kwa kauli moja wanataka idara ya usalama kuingilia kati utata wa ardhi hiyo kati ya wenyeji na halmashauri ya majani chai nchini KTDA, kama Crispin Otieno anavyotuarifu.
Ndivyo hali ilivyokuwa Alhamisi katika mashamba ya Esoit huko Transmara, wakazi wakijitokeza kwa mara nyingine katika chini ya muda wa wiki moja kwa kile wanachotaja ni kutetea haki yao ya umiliki wa mashamba eneo hilo. Mabango haya yalikuwa na ujumbe kwa idara husika. Waliojeruhiwa wiki jana pia hawakuachwa nyuma. Wote walibeba matawi na mabango na kusababisha msongamano katika barabara kuu. Lakini tatizo liko wapi?
Nakuja kupima shamba, mnasema shamba yetu haijai. Wewe kama mtu mwenye umesoma na mtu mwenye unajua kabisa vile unanunua shamba, unaenda kuangalia kitu yenye unaenda kufuata kitu yenye kwa title, ama lazima kwanza uende uangalie boundary ya shamba ni wapi na acreage ya shamba ni wapi, ndio sasa ununue shamba ndio ulipe kitu.
Upate kulipa kile
Sisi tunaumia na hatutaki tuumizwe juu hatuwezi kubali shamba yetu iende. Hata kama tutakufa, shamba yetu yesienda.
Aidha, wenyeji hawa sasa wanataka viongozi wa kaunti kutosalia kimya, wakitaka wajitokeze kuzungumzia mustakabali wao eneo hilo.
Tunaomba viongozi wajitokeshe, waseme ukweli, sababu hii shamba ilipeanwa na Moi kwa mbunge wetu wa Kilgoris, Bwana Julius Sunkuli. Yeye ajitokeza aseme mahali aliwahusia Wakisii ni wapi.
Katika barabara kuu ya Esoit Mara, ilibidi maafisa wa polisi kuingilia kati kutuliza hali hii.
Piga sisi wenye wamebaki tunaendelea na maandamano mpaka utupe sisi ukweli yetu. Hatutaki kabisa. Hatutakubali. Hatutakubali milele. Hatutakubali. Hatutakubali. Hatutakubali kabisa.
Bado na wanaendelea kutoa shamba na wenye walikuja hakutupea chochote neno ambao watakuja siku yenye watakuja, walikuja tu wakaanza kutoa na kutuambia, hakuna mtu anajua. Sasa ukijaribu kuulizia wakatupiga.
Hapo awali, baadhi ya viongozi wa KTDA kutoka eneo hili waliwalaumu wakazi wa Esoit kwa kuwafurusha katika shamba ambalo wanadai walinunua yapata miaka 12 iliyopita. Na hali ingali tete katika eneo hili la Esoit Transmara ya Kusini, wenyeji wakisema kwamba watazidi kufanya misururu ya maandamano hadi pale watakapopata haki kuhusiana na kipande hicho cha ardhi. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Esoit Transmara South, Kaunti ya Narok.